Wakati fulani wana akili kubwa sana. Hata ng'ombe angekuwa alikuwa analima kwenye kwekwe, ukiona amezeeka inabidi uanze kufundisha kijana mwenye uwezo wa kuja kulima zaidi ya yule. Uongo kweli? Nataka nisimseme wala nisimtaje, sitaki kumchukuza jina. Wakati wake ulishapita. Hana jipya. Hana jipya. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye uwezo wa kuleta watu makini na wenye uwezo wa kuleta maendeleo. Uongo kweli? Wamekwenda wamechakata, wakaona wanahitaji kijana mwenye uwezo, na wakaniambia tunamtaka Jacob na tutakuunganisha wewe na Jacob. Mdogo wangu mimi nikwambie, naifahamu vizuri Ilolo. Wana Ilolo mpaka hivi sasa barabara nyingi ni shida,
Jacob piga kazi.
miundombinu ya shule, maji, wanataka pia zahanati.
Ndio.
Tukiunganisha nguvu ya mimi na wewe, kuna wakati nimetenga barabara kutoka pale Ichenjezi ya Gorofani inakuja kutokea kwa Mwang'ombe, nilikosa mtu wa kuunganisha naye nguvu.
Sawa baba.
Watu wakaniambia tunakuletea mtu na kijana mwenye uwezo utakayeshirikiana naye.
Ndio yule.
Na shukuruni wana Ilolo, mniletea Jacob, tutafanya naye kazi vizuri.
Kaka piga kazi.
Mwenyekiti ananiambia muda eti ni mdogo, ni kweli uongo? Naomba, najua viongozi wa mkoa wako hapa wataendelea kufanya kazi, ila tunaotumwa kwenda kufanya kazi kwenye boma kuleta miradi ya maendeleo kwenye kata hii, mimi ni miongoni mwa watu nitakaohakikisha nakaa na Jacob na mwelekeza, tunapita njia hii, tunakwenda hii, mwisho wa siku tunahakikisha maendeleo ya Ilolo yanapatikana.
Kwanza wadogo ndio wanapiga kazi.
Ndugu viongozi, naomba mnivumilie.
Sawa.
Najua Ilolo wana shida ya barabara, wana shida ya maji, wana shida ya kutaka huduma za afya ambazo zitakuwa ni rafiki kwao. Lakini pia Jacob kwa nafasi alionayo na ni jirani yangu, yuko ndani ya mamlaka ya mji, anataka aelekezwe namna gani tunakwenda kutatua kero kubwa ambayo imewasibu watu wa Ilolo kwa muda mrefu. Kuna bwana mkubwa Bwana George Kiwaya hapa. Ukiangalia kata ya bwana ya Vwawa na kata ya Ichenjezia zinatofautiana na Ilolo. Uongo kweli? Ndio mkweli. Bwana mkubwa Kiwaya, nakuomba mimi na wewe, huyu anakuja, tumshike mkono. Lakini pia yuko dada yangu Neema pale. Kama tukishindwa kufanya hii kazi na tukashindwa kuleta maendeleo kwa kata Ilolo, tuadhibiwe sisi. Huyu bwana mdogo tutakuwa tumemtenga sisi. Na waombeni siku ya tarehe 29 sisi hatutafanya kazi peke yetu. Tunaye mbunge anaitwa Japhet Ngailonga Hasunga. Huyu ni kama Pacome unapokuwa pale Yanga. Kazi yake sisi huwa tunafanya nini? Tunacheza, tunampasia, alafu dakika ya mwisho go. Au ni sawa na ukiwa na mpanzu maeneo fulani, unajua nyie. Mpanzu anaweza akapangua kila kona, dakika ya mwisho magoli yanapatikana. Uongo kweli? Naomba sana tuaminini, sisi tutaenda kufanya kazi, hakuna mtu mwingine. Huyu mwingine hawezi kupata watu wa kumchezesha ili aweze kuleta maendeleo Ilolo, asiwadanganye. Sina maneno mengi, na washukuruni sana, mbarikiwe. Naomba tarehe 29 kura zote za kwanza kabisa mhakikishe Bwana Jacob mnatiki anakuwa diwani.